Naweza leta makasiriko leo, nitawaambia ukweli wanawake wenzangu ambao mmeolewa. Kwa maana wa kuchunga chunga mwanaume utaki alete bibi wa pili, hiyo ni nonsense. Mimi nimeolewa na nimeambia mzee wangu leta introduce yeye, asiende kufanya madhambi zake mingi mingi huko yenye mimi si. Unakataa kuolewa bibi wa pili kwa nini? Kwani wanaume hakuna mwanaume Afrika mwenye ako na bibi mmoja? Unajidanganya na wewe ni mjinga. Wako na wanawake huko nje na wamezaa. Kubali mwanaume yako alete huyo mwanamke umjue na yeye abehave. Cha kujifanya hapo bloody fwenyo. Eh, mimi ndio bibi, wewe ndio bibi wa kubali alete huyo mwanamke umjue. Si ati unaanza kusema hapo ma hard feelings unamzee wewe ni nani? Waliumbwa hivyo. Wanaume wako hivyo, lazima wakuwe na bibi wawili watatu.
Hiyo video nilipost jana ya polygamy, wazee kabisa, wazee na wamama wako hapo wanasema, "No, no, no, Biblia imekataa." Nyie watu, you are just hypocrites. You are hypocrites. Mnasema Biblia imekataa polygamy na mnatoka nje ya ndoa zenu. Instead ya kutoka nje ya ndoa zenu, si ni bora muoe wake mujulikane kwamba mko na wake wawili watatu kuliko ya kujificha mkisema Biblia zinakataa polygamy, ili hali mnatoka nje ya ndoa zenu mnaenda kufanya uzinzi huko nje mkijificha. Oa watu wajue mmeoa kuliko kulalana nje kama maghasia. Saizi mnatuambia eti Biblia imekataa. Nyie watu wa makanisa wacheni, you do things that favor your part. At least kutoka Ufunuo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, polygamy imeongelelewa na hata imesapotiwa in the Old Testament, lakini ushoga umekataliwa from the beginning to the end, lakini mnaisupport ushoga kwa church. Ache.